Jeshi la polisi nchini limekanusha vikali uvumi uliosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kupatikana kwa kontena lililosheheni silaha katika bandari ya Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari Septemba 1 ya mwaka 2025 jijini Dodoma, msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishna msaidizi wa polisi DCP David Misime amesema kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote na zina lengo la kupotosha umma pamoja na kuleta taharuki isiyo ya lazima. Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi limewahakikishia wananchi kuwa hali ya usalama nchini ni shwari na kwamba mipaka yote ya nchi inalindwa kikamilifu, huku akiwaomba wananchi kutumia mitandao ya kijamii kwa njia sahihi, kuepuka kuwasambaza taarifa zisizothibitishwa na kuendelea kushirikiana na vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Taarifa hizo ambazo zimekanushwa na jeshi la polisi zilianza kusambaa baada ya mtumiaji maarufu wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi kudai kupitia kurasa zake kwamba silaha ya kivita na magari ya kifahari yameingizwa nchini kwa siri. Uvumi huo uliibua mijadala mikubwa na sintofahamu miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Ni yapi maoni yako mpenzi mtazamaji wa VOT Media kuhusiana na taarifa hii? Kwa mtiririko wa news update na nyinginezo nyingi, usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Jina langu naitwa Ria Abdallah.